Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Ndugu zangu wanafamilia ya Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu katika Jumapili hii ya leo. Karibuni pia tusikilize ujumbe wa Mwenyezi Mungu, na pia tukiwa katika kusikiliza ujumbe wa Mwenyezi Mungu katika hii ibada takatifu, tunazidi kujiombea sisi wenyewe na pia kuwaombea wote, hasa wale walioomba tuwakumbuke katika sala zetu. Katika maisha yetu, katika familia zetu, wapo wengi wenye taabu na mahangaiko ya kimaisha. Wapo wagonjwa walioko majumbani na wengine wako mahospitalini. Wako wengine wanaotumia madawa ya kila aina ili waweze kupata uponyaji. Tunaposherekea Jumapili hii ya leo katika hii ibada takatifu ya misa, tunawakumbuka wote, hasa wagonjwa wetu ili waweze kupona. Na pia tunawaombea wote wenye shida mbalimbali. Mwenyezi Mungu aweze kuwapa wepesi, Mwenyezi Mungu aweze kuwakirimia kadiri ya wanavyohitaji, kwa sababu kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana. Yote yanawezekana kwa Mwenyezi Mungu, kwani anatuambia kwamba ombeni nanyi mtapata, tafuteni nanyi mtapewa, bisheni hodi nanyi mtafunguliwa. Tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu atasikiliza maombi yetu tunapomtolea siku hii ya leo katika Jumapili hii ya leo. Mwenyezi Mungu pia anatuambia kupitia kinywa cha Nabii Yeremia sura ya 33 aya ya 3 kwamba niiteni nami nitawasikiliza, nami nitawaonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyafahamu. Mwenyezi Mungu siku zote anasikiliza maombi yetu tukimwendea kwa moyo wa imani, matumaini na mapendo na unyenyekevu. Tujiombee baraka hizo katika Jumapili hii ya leo. Ndugu zangu wanafamilia ya Mungu, tunapoelekea kumaliza mwaka wa kanisa, linatuelekeza kujiandaa, kujitayarisha, kuwa tayari kwa maisha yajayo, maisha ya umilele mbinguni. Tunaalikwa kukesha, yaani kuwa tayari wakati wowote kwa ujumbe wa Mungu, ili Mwenyezi Mungu akishuka, Mwenyezi Mungu akija, basi atukute tuko tayari. Ndugu zangu wana familia ya Mungu, somo letu la kwanza limetoka katika kitabu cha Hekima sura ya 6 aya ya 12 mpaka ya 16. Katika somo hili tumefundishwa kwamba tutafute hekima kwani inapatikana. Tunafundishwa kuwa hekima ina thamani kubwa kuliko utajiri na nguvu za kimwili, kwani ina uwezo wa kujua siri na nguvu za asili na kutufunulia mafumbo mbalimbali ya Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia tuweze kuitafuta hekima kwa kuomba, nasi tutapata. Hekima humpa mtu uvumilivu, umakini kwa maneno na kwa matendo yake. Hivyo mtu anayekubali hekima iwe mwongozo wake ana amani katika maisha yake yote. Ndugu zangu wanafamilia ya Mungu, unaposoma katika maandiko matakatifu, hekima inatafutwa nayo inapatikana. Katika maandiko matakatifu, mtu anayesifika sana kuwa na hekima ni Mfalme Solomoni. Huyu aliomba hii hekima ya kimungu na akapata. Kwa Mungu ukitafuta chochote, ukimwomba chochote kwa moyo, Mwenyezi Mungu anakusaidia, Mwenyezi Mungu anakupa. Tunapotafuta hii hekima, basi tujue kwamba itatusaidia kuweza kuishi vizuri hapa duniani.
Itatusaidia tuweze kupata mafanikio ya kimwili na ya kiroho, na pia itatusaidia tuweze kujiandaa vema, tuishi tukiwa tunafahamu kwamba basi maisha ya hapa duniani ni maandalizi ya maisha yajayo. Ni hekima tu ya kimungu ndiyo ambayo inaweza kukufunulia haya. Kama huna hekima, basi huwezi ukafahamu siri za kimungu. Taishi kana kwamba hakuna Mungu, lakini hekima ndiyo ambayo itakayo kufunulia kujua kwamba maisha ya hapa duniani ni maisha ya mpito, na tunaishi, tunapoishi kila siku, basi tujue tunaelekea katika maisha yajayo, maisha ya umilele, na tunaalikwa kwamba basi tujiandae siku zote, kwa sababu hakuna ambaye anajua saa au muda atakapoondoka hapa duniani. Tumtafute basi huyu hekima ambaye anapatikana kupitia sala, kupitia masakramenti na kupitia maandiko matakatifu. Ndugu zangu wana familia ya Mungu, tukiwa katika hali hii tumuige Mfalme Solomoni ambaye basi aliitafuta hekima naye akaipata. Tunaposoma kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 3 aya ya kwanza na kuendelea, tutakutana na habari za Mfalme Solomoni. Mfalme Solomoni alipochaguliwa kuwa mfalme wa Israeli, jambo la kwanza alilolifanya ni kwenda kuhiji Gibeoni hekaluni, kwenda kuomba na kwenda kutoa sadaka ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Na alifanya hivyo, akaenda akamtolea Mwenyezi Mungu sadaka ya shukrani na kuomba baraka na mafanikio katika kazi yake kama mfalme. Kuomba Mwenyezi Mungu utawala wake uweze kuimarika vizuri. Alijua kwamba nguvu zake, akili zake hazitaweza kumtosha kuweza kuliongoza taifa nzima. Hivyo alimhitaji sana Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana alitenga siku maalum kwa ajili ya kwenda kuomba, kwa ajili ya kwenda kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka na shukrani. Na alienda na akafanya hivyo. Na alipofanya hivyo, basi Mwenyezi Mungu alimtokea katika ndoto, akamwambia mfalme, omba lolote nami nitakupa. Mfalme Solomoni hakuomba pesa, hakuomba mali, hakuomba afya njema, bali ni kitu kimoja tu alichomuomba Mwenyezi Mungu. Alimuomba Mwenyezi Mungu ampe hekima. Hekima inamsaidia mtu katika maisha. Hekima inamuongoza mtu kuishi vizuri hapa duniani. Hekima inamfanya mtu aweze kuyazingatia mambo ya kimungu hapa duniani na kuwatendea wengine mema kama yeye mwenyewe anavyotaka atendewe. Ndugu zangu wana familia ya Mungu, Mwenyezi Mungu akamjibu mfalme kwenye ile ndoto. Kwa sababu umeomba hekima, basi nitakupa hekima hiyo. Na akapata hekima. Ndugu zangu, nasi katika maisha yetu ya kila siku tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie hekima ili tuweze kuishi vema hapa duniani. Hekima ni moja ya mapaji saba ya Roho Mtakatifu. Hekima ni ile hali ya kupenda mambo ya kimungu na kuyazingatia, kuishi kadiri ya Mwenyezi Mungu anavyotaka, kuishi amri kuu ya mapendo ya kumpenda Mwenyezi Mungu kwanza na pia kumpenda jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Tumwombe Mwenyezi Mungu siku hii ya leo atupe zawadi au kipaji cha hekima. Tumwombe Roho Mtakatifu, naye atatusaidia, naye atatupa hekima hiyo. Hekima hiyo ndiyo ambayo itatusaidia kuweza kuyaishi vema maisha ya hapa duniani. Ndiyo ambayo itatusaidia kuzingatia mambo ya kimungu, kuishi vizuri kwa kumpenda Mungu na jirani. Ndiyo ambayo itatusaidia kujipatanisha na Mwenyezi Mungu, Kuwa tayari muda wote ndiyo ambayo itatusaidia kujua kwamba maisha ya mwanadamu ni maandalizi ya maisha yajayo, maisha ya umilele. Itatusaidia kujua kwamba maisha ya mwanadamu ni maisha ya mpito. Tunapita hapa duniani, duniani tunapita. Ndiyo maana kuna mwanamuziki mmoja aliimba, dunia inapita. Ndugu zangu wanafamilia ya Mungu, katika somo letu la pili ambalo linatoka katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Wathesalonike sura ya 4 aya ya 13 mpaka ya 18, Mtakatifu Paulo anawaambia Wathesalonike wasibweteke na maisha ya hapa duniani, bali wakeshe kwa ajili ya ujio wa Bwana wakati wowote. Ndugu zangu wana familia ya Mungu, wakati Paulo alipowaandikia Wathesalonike waraka huu, Wakristo wa Kitesalonike walikuwa wanakumbwa na matatizo makuu mawili. Kwanza, walikuwa wanaamini mwisho wa dunia umewadia. Kulikuwa na mafundisho mengi potofu yaliyokuwa yanawafundisha watu na kuwaaminisha watu kwamba mwisho wa dunia umekaribia. Kama miaka mingi kama 10 iliyopita kule Uganda, basi kutokea mtu fulani akawaambia watu basi mwisho wa dunia umefika, kwa hiyo basi mambo ya namna hiyo. Ndugu zangu wana familia ya Mungu, kwa sababu ya mafundisho haya basi watu wengi wakaacha kufanya kazi, wakaanza kula akiba zao, wakaanza kuponda maisha, kwa sababu wanajua kwamba maisha yanakaribia kuisha. Wakawa hawajishughulishi tena na shughuli za uzalishaji wa mali, wakawa hawafanyi tena kazi, wakawa wamerelax. Ndugu zangu wana familia ya Mungu, kwa hiyo Mtakatifu Paulo anawaandikia barua hii, anawaasa wafanye kazi huku wakijiweka tayari muda wowote kwa ajili ya ujio wa Bwana. Anawaambia kwamba wafanye kazi kwa bidii na kwa maarifa, kana kwamba wataishi milele hapa duniani. Na pia anawaalika wajiandae muda wowote kana kwamba watakufa muda wowote. Ndugu zangu wana familia ya Mungu, tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie neema na baraka tunapojua kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi. Si kwamba tuache kujibidisha na shughuli mbalimbali za hapa duniani. Ni kuyazingatia mambo ya hapa duniani na kuyazingatia zaidi mambo ya umilele. Tatizo la pili lililokuwa linawakumba Wakristo wa Kitesalonike ni kwamba walikuwa wana wasiwasi juu ya ndugu zao ambao walikwisha kufa. Walikuwa wanajiuliza, je, Yesu atakapokuja kuunyakua ulimwengu, ndugu zao ambao tayari wamesha kufa watakuwa katika hali ya namna gani? Hao waliolala katika Kristo, Mungu atawapeleka pamoja naye. Ikiwa wanaamini kwamba Yesu alikufa na kufufuka, hivyo hivyo wale waliolala katika Kristo, Mungu atawapeleka pamoja naye. Anawaambia kwamba hataki wasizijue habari zao waliolala mauti, wasije wakahuzunika kama wasiokuwa na matumaini. Ndugu zangu wana familia ya Mungu, tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie neema na baraka katika maisha yetu ya kila siku. Tumwombe atupe neema ili basi Mwenyezi Mungu atakapokuja siku yoyote, basi atukute tunakesha. Asitukute tukiwa katika usingizi mzito. Atukute tuna neema mbalimbali, hasa neema ya utakaso.
Ndugu zangu wanafamilia ya Mungu, katika somo la Injili tumepewa mfano wa wanawali 10. Na mfano huu unatukumbusha wajibu wetu wa kukesha, yaani kudumu katika neema ya utakaso, kwani hatujui muda wala saa ya kifo chetu. Ndugu zangu wanafamilia ya Mungu, katika hii habari ya wanawali 10 tumeona wanawali watano kati ya wale 10 walikuwa wapumbavu na watano walikuwa wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walichukua taa zao bila mafuta, na wale waliokuwa na busara, hii busara, hekima hii ya kimungu iliwasaidia kukumbuka kwamba basi inawezekana mafuta yakawa yameisha, kwa hiyo lazima tuchukue mafuta ya akiba ili basi taa zitakapoanza kusinzia, zitakapoanza kuzima, basi tuongeze mafuta na mambo yaweze kuendelea. Ndugu zangu wanafamilia ya Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu atupe neema na baraka za kila siku katika maisha yetu ya kila siku. Atujalie hekima, atujalie busara ya kuweza kuishi na neema ya utakaso siku zote za maisha yetu. Wanawali hawa wapumbavu wanaozungumziwa kwenye hii Injili ambayo tumeisikia, hawa wapumbavu watano wanawawakilisha wale watu ambao wanaishi kana kwamba hakuna Mungu. Na ukisoma Zaburi ya 14 na ile Zaburi ya 53 inatuambia kwamba mpumbavu hujisemea moyoni mwake kwamba hakuna Mungu. Na pia ukisoma Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 13, basi utakutana na habari zinazomuhusu tajiri mpumbavu. Huyu tajiri anaitwa ni mpumbavu kwa sababu basi alikuwa anaishi tu kidunia dunia na kusahau kwamba kuna maisha baada ya haya. Akasahau kwamba kuna maisha ya kujiandalia maisha yajayo ya umilele, kwamba maisha ya umilele yanaandaliwa hapa hapa duniani. Injili hii ya ambayo tunapata habari za tajiri mpumbavu zinatupa simulizi kwamba kulikuwa na tajiri mmoja ambaye shamba lake lilikuwa limezaa sana. Akawa anawaza moyoni mwake, nifanye nini? Maana mwaka huu napata mazao mengi na ghala zangu hazitoshi kuhifadhi mazao yote. Akawa anajiwazia moyoni mwake, nifanye nini? Akapata mang'amuzi, nitafanya hivi, nitazibomoa ghala zangu, kisha nitajenga nyingine kubwa zaidi, kisha nitavuna mavuno yangu na kuyahifadhi ghalani, kisha nitajifariji, nitajiambia nafsini mwangu kwamba una vingi vya kutumia, kula, furahi, kwa sababu umejiwekea vingi kwa muda mwingi. Basi lakini malaika akatumwa kwake akamwambia, mpumbavu wewe, leo hii wanahitaji roho yako. Kisha sehemu hii inamalizia kwa kusema, na haya yote uliyojilundikia yatakuwa ya nani? Yesu anasema kwamba hivyo hivyo ni kwa wale wanaojitajirisha, lakini kwa mambo ya Mungu hawajitajirishi. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe hekima ya kimungu. Yale yote tunayoyafanya hapa duniani yaweze kutusaidia kujiandalia maisha yajao, maisha ya umilele. Wanawali hao wapumbavu wanawawakilisha pia wale ambao basi hawasali, hawana muda na sala, hawana muda na sala kwenye familia, hawana muda na sala kwenye jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, hawana muda na kuja kanisani siku za Jumapili na mambo mengine yanayohusu ustawi wa roho zetu.
Lakini kwenye mambo mengine ya kidunia basi tunakesha. Kiambiwa uje kanisani utumie tu masaa mawili ya kumwomba Mwenyezi Mungu, unaona ni kero, unaona unapotezewa muda. Lakini kwenye shughuli mbalimbali za kidunia basi tunakesha hadi majogoo. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Kwa namna nyingine, hawa wanawali watano wapumbavu wanawawakilisha wale ambao hawajali masakramenti katika kanisa. Hawajali mambo yanayohusu sakramenti. Hawana habari na sakramenti zilizowekwa na kanisa. Hawana habari na mambo yanayomhusu Mwenyezi Mungu. Hawana muda na neema ya Mungu. Hawaendi kwenye makongamano mbalimbali ya kiroho. Lakini kwenye mambo ya kidunia basi tuko mstari wa mbele. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe neema na baraka kuweza siku zote kukesha, kuweza siku zote kujiweka tayari kwa ajili ya ujio wa Bwana. Ndugu zangu wana familia ya Mungu, tumeona kwenye somo letu la Injili kwamba bwana harusi alikawia kufika, na wale ambao basi hawakuwa na mafuta ya akiba walichukua taa, lakini hawakuchukua na mafuta ya akiba. Wakawaendea wale waliokuwa na mafuta ya akiba, yani wale wanawali watano wenye busara, kwamba wawaongezee mafuta kidogo. Lakini walijibiwa kwamba hayatatutosha ninyi na sisi. Tafadhali shikeni njia mwende kwa wauzao. Nasi ndugu zangu, katika maisha yetu ya kila siku tunatindikiwa na mafuta katika maisha yetu. Mafuta ni neema ya utakaso ndani ya mioyo yetu. Na neema ya utakaso ndani ya mioyo yetu inapotea pale tunapotenda dhambi. Je, tunashika njia kwenda kutafuta hii neema ya utakaso pale tunapotindikiwa? Tunashika njia kwenda kwa makuhani wetu, kwenda kujipatanisha na Mwenyezi Mungu kupitia sakramenti ya upatanisho? Kristo, tumwombe Mwenyezi Mungu atupe neema zake na baraka zake katika maisha yetu ya kila siku. Tumeona pia hawa wenye ambao ni wapumbavu, wanaoitwa ni wapumbavu kwenye somo letu la Injili. Wanawaendea wale wenye busara, wanawaambia jamani, tupunguzieni kidogo, lakini walikataa. Ni kwa sababu gani? Utawajibika wewe kama wewe, wewe kama wewe. Katika imani unawajibika wewe kama wewe. Huwezi ukasema kwamba basi nitakwenda mbinguni kwa sababu baba yangu alikuwa na imani. Haiwezekani. Nitakwenda mbinguni kwa sababu mtoto wangu anasali sana. Haiwezekani. Wajibika wewe kama wewe. Muombe Mwenyezi Mungu atujalie neema na baraka katika maisha yetu ya kila siku. Hawa tunaambiwa kwamba walikuwa na taa pamoja na mafuta, wale wenye hekima. Taa pamoja na nini? Na mafuta. Taa inaweza ikawa ni imani, na mafuta yanawakilisha neema mbalimbali tunazozipokea kwa Mwenyezi Mungu, hasa amri kuu ya mapendo, kumpenda Mwenyezi Mungu na jirani. Unaweza ukatindikiwa na kimoja, ukawa na imani tu lakini huna upendo. Ni sawasawa na mtu mwenye taa lakini haina mafuta. Imani bila matendo imekufa. Imani bila upendo haina maana yoyote. Tuwe na imani na upendo.
Kwa sababu huwezi kusema kwamba unampenda Mwenyezi Mungu na hapo hapo unamchukia mwanadamu mwenzako. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie neema na baraka katika maisha yetu ya kila siku, tuweze kuishi vema, tuweze kuzingatia yale anayopenda Mwenyezi Mungu tuyashike. Tuungane na Mtakatifu Paulo anayetuambia kwamba tusitishwe wala kukatishwa tamaa na kifo, kwa sababu baada ya maisha haya kuna maisha mengine yasiyokuwa na mwisho. Na ndiyo maana anatuambia kwamba ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa na kufufuka, hivyo hivyo hao waliolala katika Kristo Mungu atawapeleka pamoja naye. Ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa na kufufuka, hivyo hivyo hao waliolala katika Kristo Mungu atawapeleka pamoja naye. Tumsifu Yesu Kristo.